Funuliwa. Mbona hujafunuliwa kuhubiri injili kule Sumbawanga? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tufunge macho wakati tunaomba, maana Biblia inasema waziwazi, fedha na dhahabu na nyumba na mashamba mtu atarithi kwa nani? Lakini mke mwema anatoka kwenye magoti, sio kwenye figa, sio kwenye namba sijui 9 na 8, kwenye magoti. Sio anaimba solo, kwenye magoti. Sio anayekesha kwenye mkesha, kwenye magoti. Alafu wakati wa magoti atakuonyesha yule anayekesha. Haleluya. Mhubiri 9:9. Umefika? Anasema maneno haya: yaliyo kwako ndiyo atakao kuwako, yaliyotendeka ndiyo atakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Hakuna jipya chini ya jua. Yapo yale Bwana aliyokwisha kuyaasisi, yale Bwana aliyokwisha kuyatengeneza. Kwa hiyo ndoa inapoheshimiwa, Mungu anapata nafasi. Wala kuhangaika kwenye ndoa hautapata jambo jipya, maana yote yamekuwepo chini ya jua. Lakini pia ikumbukwe, ndoa ni agano takatifu. Malaki 2:14. Malaki 2:14. Nimemwomba Mungu leo aniachilie roho ya kufundisha. Malaki, kitabu cha Malaki ni kitabu cha mwisho kabisa kwenye Biblia. Malaki 2. Tusome pamoja mstari wa 14, 1, 2, 3. Umefika? Kumbe hamjafungua. Napenda tusome pamoja. Hebu fungua Biblia yako. Najua ulikuwa unaandika. Malaki 2. Malaki 2:14. Malaki 2:14 umefika? 1, 2, 3 kwa sauti. Kwa hiyo ndoa ni agano. Ni agano takatifu. Ni agano lenye watu wawili na Mungu katikati. Kwa hiyo ukimsoma Malaki anasema usimtendee hiana, usimfanyie mambo ya hila, usimfanyie mambo ya uongo mke au mume wa ujana wako. Maana huyo ni mke au mume wa agano lako. Kumbuka ndoa inaheshimiwa na watu wote. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo ndoa ni agano takatifu ambalo ni kati, wala mchungaji hahusiki. Yeye naye ni shahidi. Lakini ni kati ya mwanamke na mwanaume na Mungu akiwa katikati ya hilo agano. Mahali pengine nimeona kwenye taratibu nyingine za dasisi, unamuona mchungaji anaweka ile stola, ule utumishi wake juu yao kuthibitisha kwamba ni Mungu anayefungisha ile ndoa na si mwanadamu. Na tukijua hilo, hautamfanyia hiana mume wa ujana wako wala mke wa ujana wako. Utamheshimu, utampenda. Wale tuliokwenda kwenye darasa la nadhiri watakumbuka ndoa ni nadhiri. Nitakuwa na wewe tu tangu leo hii. Malizia basi uliyekula kile kiapo. Sitajishughulisha, simseme basi, au kime evaporate. Haleluya. Ni nadhiri, ni agano, agano imara. Nitakuwa pamoja na wewe tangu leo hii. Sitajishughulisha na mwingine yoyote. Nitakupenda, nitakutunza mpaka kifo kitakapotutenganisha. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ni agano. Mstari wa 15.
Malaki ile ile 2:15. Tusome pamoja. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadhari roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana. Lakini tusogee mbele kidogo. Mungu anasema si vyema mtu akae peke yake, nitamtafutia msaidizi wa kufanana naye. Msaidizi haina maana asiyejiweza. By the way, msaidizi ndiye anayefanya kazi kubwa kuliko anayesaidiwa. Usaidizi sio maana ni dhaifu. Usaidizi haina maana ya unyonge. Usaidizi haina maana asiyefaa, lakini ni anayefaa sana. By the way, ambaye ni mdhaifu ni yule anayesaidiwa. Umekaa karibu na baba hapo? Umekaa karibu na mwanamume yoyote kama mimi? Muulize swali, mke wake akisafiri alafu ambiwa atafute chumvi iliko. Ngoja niseme maisha yangu. Mke wangu akisafiri siku anashusha neti, siondoi mpaka rudi. Nikija naingia namna hii. Udhaifu. Udhaifu. Mama akisafiri, unaanza kutafuta kila kitu kwenye nyumba mpaka wa baba ampigiwi simu mkisafiri. Kila saa unaulizwa kiko wapi hiki, kiko wapi hiki, kiko wapi hiki. Maana hatujiwezi, maana tudhaifu. Na mwanaume yoyote asikutishie na ndevu. Hatujiwezi, tudhaifu, tukatafutiwa mtu wa kutusaidia, aweze kutuelekeza, aweze kutuonyesha. Oh, nataka nikwambie msaidizi sio mnyonge. Tatizo watu wametafsiri wakafikiri msaidizi ni mtu mnyonge, ni mtu dhaifu, ni mtu asiyefaa. Oh, msaidizi ni mtu anayeweza sana, anajua kila kitu kule ndani ya nyumba. Oh, haleluya. Napenda msemo mmoja wa Kimasai. Mimi nakaa kule Arusha kwa Wamasai. Wamasai wanasema hivi, nyumba ni ya mama, boma la mzee. Ngoja nirudie. Wanasema nyumba ni ya mama. Maana yake anajua vikombe, bakuli, vijiko, sahani, sufuria, chumvi, kila kitu ni. Kwa hiyo nyumba ni ya mama, lakini boma ni la baba. Sasa unajua tafsiri yake kwa Kimasai ni nini? Maana yake mama, vile vitu vyote kule ndani ni vya kwake, lakini boma ni la baba. Maana yake boma ni pamoja na mama na baba na watoto na ng'ombe na mbuzi na kuku na bata na njiwa, vyote ni vya baba. Kwa hiyo nyumba ni ya mama. Kwa Kimasai, baba akivuna mahindi akiingia nyumbani, baba hana mamlaka nayo tena, maana ni ya mama. Haleluya. Naomba mwanaume mmoja mwenye nguvu sana, anayemudu sana, anyoshe mkono. Asiye dhaifu kabisa anyoshe mkono. Ah, wewe ulishashindwa jana, watu wakutafutia story. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuwa msaidizi hakumaanishi kuwa ulichopewa ni dhaifu. Ni maana yake ni wewe haujitoshelezi, unahitaji msaada. Na kuwa msaidizi haimaanishi ni dhaifu, bali kinachosaidiwa ndicho kidhaifu. Bila mke hakuna mwanaume, na bila mwanaume hakuna mke. Wote tuheshimiane, wote tupendane, wote ni wa thamani. Wakorinto wa kwanza, waraka wa kwanza wa Korinto. Wakorinto, waraka wa kwanza wa Korinto. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kati ya maeneo ambalo tunataka kutupia macho yetu kwa ndani ni familia. Leo tunahangaika kukemea mapepo, leo tunahangaika kushughulika na ukombozi, lakini ni wapi tulipokosea? 11, 11 na 12. Anasema, walakini si mwanamke pasipo mwanaume, wala mwanamume pasipo mwanamke katika Bwana. Maana kama mwanamke alitoka katika mwanaume, vile vile mwanaume naye huzaliwa na mwanamke, na vitu vyote asili yake hutoka kwa Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe katika nafsi zenu. Sio mimi nimesema, neno limesema kwamba hakuna aliye zaidi ya mwingine. Maana kama mwanamke alitoka kwenye ubavu wa mwanaume, na mwanaume huzaliwa na mwanamke, na kama mwanaume anazaliwa na mwanamke, hukumuni basi ninyi mwenyewe kwamba ni yupi aliye wa thamani kuliko mwingine. Haleluya. Mwishoni wote wanasubmit kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Tusogee mbele kidogo. Mwanzo 2. Mwanzo 2. Mwanzo 2:22. Ngoja nisome anzia 21. Bwana Mungu akamleta Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na ni nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana alitwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mume na mke ni mfupa katika mfupa wako. Waweza kuumiza mfupa wako? Waweza kuidhulumu nyama yako? Kwa hiyo hakuna ambaye anaweza kujisifia akajiona yeye ni bora kuliko mtu mwingine, bali wote ni wa thamani mbele za Mungu. Sogea mbele kidogo kwenye mstari huo huo. Ukienda mstari wa 24 wa Mwanzo 2, anasema kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, wataambatana na mkewe, watakuwa mwili mmoja. Hapo ndipo kuna shida. Kwa hiyo anayestahili kufanyiwa send off ni nani? Mbona hamsemi kwa sauti? Anayestahili kufanyiwa send off ni nani? Mwanaume, ili aondoke. Katika changamoto tulizonazo kwenye kizazi hiki, wanaume wengi wamekataa kuondoka. Na kesi moja kule Arusha. Binti, kijana anamwambia binti, mbona upiki kama mama? Kule nyumbani kwetu tunafanyaga hivi. Kwa yule binti anakuja anasema, nimechoka, kila siku naambiwa kule nyumbani kwao. Nikamwambia kijana, kule ile ni nyumba ya baba yako na yule ni mke wa baba yako. Ngoja nikwambie kitu kiliwahi kunitokea kigumu sana. Mama yangu alikuwa mdhaifu by then wakati akiwa hai. Kwa hiyo akaja nyumbani tukakaa naye na tunatamani tukae naye kidogo, alafu tunaongeza siku, alafu tunamwambia daktari aendelee kumcheki. Siku moja mzee kwa Kichaga anasema akanikapia. Si ndio mama? Akanipigia simu akaniambia, mmeamua kukaa na mke wangu. Hebu fikiri, ni mama yangu. Hasemi mbona hamumrudishi mama yenu? Akasema mmeamua kumchukua mke wangu, tafadhali naomba mnirudishie mke wangu. Hiyo dawa zisizoisha tunataka kuzijua ni dawa za namna gani. Huyo daktari, na mimi napanda huko wiki ijayo, nataka kumwona huyo daktari ambaye kila saa anasogeza siku za mke wangu arudi nyumbani. Nataka nikuambie wakina baba, kaeni vizuri na wake zenu. Oh, watoto wakishaanza kazi mtaadhibiwa. Na wamama wanaenda mjini, wanaenda kila siku daktari anawapa siku, baba utabaki nkombani. Haleluya. Nashukuriwe huyu wa kwetu walikuwa wanapendana sana. Hata upendo wangu na kwa mke wangu haujawahi kufika nilioukuta nilipozaliwa na wazazi wangu. Mzee alikuwa anakunywa kidogo denge, pombe ya kipare. Lakini siku akiwa vizuri utamsikia akiingia mlangoni, mpenzi wangu Mama Edward bwana, sitakuacha milele. Hapo najua mzee yuko vizuri.
Tuliona hivyo, tulikuwa tukimwona hivyo, na kila mara atarudia na kurudia na kurudia. Wewe mwenzako alikupiga busu wa mwisho lini? Walau yeye alikuwa anakunywa, lakini kila mara akirudi, alafu anaendelea kusema kuna watu wapuzi kweli. Wanasema eti mama Edward, sasa Edward ni mtoto wake wa kwanza. Wanasema mama Edward eti sio mzuri. Mavi ya kuku. Hakuna mwanamke bora kama mke wangu. Kwa tunajua siku hiyo mzee amekunywa vizuri, imekolea. Oh, haleluya. Lakini ilikuwa ni fundisho la kuonyesha upendo wao. Lakini kuna wanaume wakiwa wamelewa, akija anasema tukutane mlangoni. Wengine wote toka nje. Toka nje kifaru anaingia. Toka nje mwenye nyumba anaingia. Wako namna hiyo. Lakini sisi tulikuwa kwenye familia ambayo tulisikia hayo maneno ya upendo, maneno ya upendo. Tena ya watu ambao alikuwa hajampokea Yesu, lakini kulikuwa na maneno ya upendo. Nataka nikwambie, jifunze kupeleka maneno ya upendo kwa mwenzako. Upendo unajenga, upendo unaimarisha, upendo unatunza, upendo hauhesabu mabaya. Upendo, haleluya. Kwa sababu ya nguvu ya upendo ninamsamehe. Ninampenda mwanamke mmoja duniani kwa kumpenda wa pili, ukiacha mke wangu wa pili, anaitwa Hillary Clinton. Unakumbuka issue ya mzee Clinton? Mnaikumbuka? Yule mama aliwajibuje waandishi wa habari? Clinton sio malaika, ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine. Mimi na mtoto wetu tumemsamehe kabisa. Una ujasiri huo? Hebu vaa viatu vya Hillary. Nakumbuka wakati huo mume wake ni president wa nchi kubwa duniani, na vyombo vyote vya habari vimeonyesha kwamba ametembea na house girl na secretary. Vyote vimeonyesha. Kwa hiyo waandishi wa habari wakakimbia spidi, wanataka kujua majibu atakayotoa huyu mama ya kwamba kwa kweli naandaa mwanasheria kwa ajili ya divorce. Lakini walipofika kwa yule mama Iron Lady, akawaambia sikilizeni, oh, Bill Clinton ni mwanadamu kama mwanadamu wengine, wala yeye sio malaika. Mimi na mtoto wetu tumemsamehe kabisa, maisha yanaendelea. Waandishi wa habari na kamera zao wakaondoka. Oh, una huo ujasiri! Hiyo ndio ndoa, hiyo ndio familia, hiyo ndio ndoa ambayo ina neno msamaha. Kuna watu wamenikazia macho, vaa hivyo viatu. Yani live. Yani asema hivi nitaficha hapo uso wangu. Hivi nitaficha hapo, na kwenye magazeti na kwenye social media nitaficha hapo uso wangu. Vaa uso wa gumegume, simama, tetea familia yako, tetea nyumba yako, tetea kwa gharama yoyote, haijalishi mazingira yakoje, tetea agano lako la ndoa na Bwana atawavusha. Oh, haleluya. Hapo je? Hapo je? Inamezeka hiyo? Ngumu. Ngumu. Hiyo ndio nguvu ya msamaha. Hiyo ndio nguvu ya upendo. Haleluya. Jambo hilo lilimuinua yule mama, likampa sifa mpaka akawa mgombea wa urais kwenye nchi ya Marekani. Ilimpa sifa, ilimpa heshima, maana walitegemea wasikia kwamba anajiandaa na advocate wake kutengeneza divorce. Matokeo yake wakawaona wanatoka wameshikana mkono, maisha yanaendelea. Oh, nani aliyeaibika? Ni kwa mama yako akufundishe kupika, alafu ukishaweza kupika urudi tena. Usikubali kurudishiwa, anza kumfundisha. Na mtoto wa kike anapaswa kufundishwa akiwa na miaka 5. Kuanzia miaka 5. Wamama nisikieni, nitoleeni macho, niangalieni vizuri. Mtoto wa kike anaanza kufundishwa akiwa na miaka 5. Anafundishwa kufua underwear yake. Kama haikutakata unamsaidia kuimalizia itakate. Anza kumfundisha mapema, anza kumwekea dishi, aanze kuosha vyombo akiwa na miaka 5. Na kuambia hata sahau hata atakapokuwa mzee. We unasema ni mtoto, una house Geli nyumbani, hata kwenda shule begi anabebewa mpaka kwenye gari, mpaka kwenye habebi hata begi. Akirudi kila kitu anafanyiwa. Oh, subiri utarudishiwa, subiri utarudishiwa. Aanze kufanya kazi, aanze kufanya kazi akiwa na miaka, sijui kama kuna mtu ananielewa, miaka 5 kuna vitu anaweza kufanya. Ondoa hicho chombo hapo, osha hiyo, mwekee sinia, karai, mwambie osha hivyo vyombo. Alafu baadaye dada atasuuza. Akiingia kuoga bafuni mwambie underwear yako fua mwenyewe, ukikuta haijatakata malizia. Sasa bado huyo ni mtoto mdogo. Na siku hizi kuna vitu vya ajabu kweli, wanasema ni child labor. Siku hizi mpaka child labor imefika home. Mwangalie jirani yako, mwambie unapotezewa kizazi. Unaambiwa unaharibiwa mrithi. Tumesema juzi mtoto ni mrithi. Huyo mrithi anaharibika. Na watoto siku hizi wanafundishwa, na kuja nyumbani na kuambia daddy, human right, human right. What a meaning of human right? Ukishika kiboko anasema human right, human right, human right. Ho, hilo ni pepo la aina gani? Likemewe. Lipigwe. Haleluya. Biblia inaniambia usimnyime mtoto mapigo, maana kwenye kichwa cha mtoto kumejaa upumbavu na fimbo inaiondoa. Mwambie kama kuna mtu wa human right hapa aje, nitamsomea andiko. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tuanze kwa, ngoja niwaambieni kitu. Kwenye maisha yangu ya utumishi nilidiscover kitu cha ajabu sana. Nilikutana na mtoto mmoja aliyefundishwa uchawi na akaokoka, na bibi yake akaokoka. Na yule bibi yake akaniambia maneno haya, ili mtoto awe mchawi tunaanza kumfundisha akiwa na miaka 3 mpaka 5. Yaani akifikisha 5 amesha qualify stage ya kwanza, kwa sababu akiwa zaidi ya hapo hakubali. Kwa hiyo tunaanza kuwafundisha kwenye hiyo very early stage, lakini tuna inject vitu kidogo kidogo. Kwa hiyo akifikisha miaka 5 ameshamaliza stage ya kwanza ya kujua uchawi, tunaweza kumtuma akaja nyumbani na akafanya jambo. Ngoja nikwambie, kama wana wa giza wanaanza nao mapema, hata sisi wana wa nuru tutaanza kuwafundisha mapema neno la Mungu mapema, kumjua Kristo mapema. Wewe ukija kanisani, njoo tuwaache wamelala nyumbani wanacheza game, utavuna ulichopanda. Haleluya, haleluya. Kuna mtu mmoja ananielewa? Natamani unielewe kwamba na watoto wa kiume wafundishwe. Mimi ni mpishi mzuri. Mimi ni mpishi mzuri. Serious, napika kweli kweli. Na mimi nikashukuru Mungu kapata mke anayejua kupika kweli kweli. Kwa saa nyingine ananiambia hivi, ingekuwa sijui kupika ingekuwaje? Nikamwambia ningekusaidia, nikufundishe mpaka ujue kupika. Na mimi napenda kula chakula bora. Na najua chakula kilichopikwa na mkono wa mke wangu. Najua. Kwa hiyo nikifika naambia no, hii chakula ile hujapika. Akasema aise baba umejuaje? Sasa najua mkono wako, namna unavyokoroga na ujua, na kinavyoletwa mezani najua. Wanawake wa siku hizi hawajajuaga Mama Tesha kwamba ugali wa mwanaume haukatwi kipande. Amjaniangalia, niangalieni vizuri nyewe wanawake vijana. Ugali wa mwanaume unapakuliwa, unatengenezwa vizuri, unawekwa kwenye hotpot yake wenyewe, unaletwa ukiwa umetengenezwa vizuri. Nyinyi mnaleta wote kwenye meza, unakatwa katwa vipande. Saa nyingine akichelewa nakuta sasa, unajua akichelewa watoto hawali ili baba aje kukata kwanza. Usisubiri, wa baba unatengwa mapema, unawekwa pembeni pembeni mapema. Mwanaume hali ugali uliokatwa. Wako wapi kina mama wawafundishe mabinti zao, wawatie akili kwenye vichwa vyao? Wanaachwa kwa sababu hawana akili. Wale wamama ambao hawakwenda shule kabisa walikuwa wanajua kutengeneza starter kwa ajili ya waume zao. Yule kule Nkombani, kule Mndenyi, Wanajua kabisa sasa mzee anarudi. Kwa inavundikwa ndizi kwenye jivu. Ilikuwa ndio oven ya Kichaga hiyo. Inavundikwa kwenye jivu, nachomekwa ndizi kule ndani ya jivu namna hii. Alafu anaendelea kupika huko juu. Alafu inatolewa ile ndizi, inafanywa namna hii, inakwanguliwa namna hii, inawekwa mezani. Wakati chakula kinaendelea kupikwa jikoni akijaiva, baba anaendelea kutafuna. Na watoto hawaruhusiwi kusogea pale. Kale kamwisho ndio kanakuja kuvunjiwa na baba. Oh, walikuwa wanajua kuwapa waume zao starter kabla chakula kijaanza. Wewe unampa nini wa kwako? Wewe unampa nini wa kwako? Ndio maana anachelewa huko nje, anakuja saa zimekwisha, maana hujui hata kumpa starter. Mama mmoja ananiambia anaangalia movie, akija anamwambia chakula kiko nani, dada peleka maji bafuni. Dada na baba naye akifika bafuni akosa taulo, anasema dada letee taulo. Alafu anafungua mlango hivi hivi, dada niletee taulo, dada niletee taulo. Mama yuko busy na movie. Mungu atuponye na kizazi hiki. Mungu aturehemu kwenye kizazi hiki. Tunapozungumza familia na malezi ya Kristo, that's a very serious topic, ili Bwana aweze kutuvusha hapo. Kuna mahali tumekwama, kuna mahali tumekosea, kuna mahali tunapohitaji msaada wa Bwana utuvushe. Vitu vingine ni vya kawaida kabisa. Hivi kuweka tu vikaranga. Alafu Bwana nikushangaze we mama ulioko hapa, ukitaka kumkamata mwanaume yoyote, shonga. Shonga, shonga, shonga. Wanaume wote shonga. Hilo neno la kule kwetu kaskazini, shonga. Unataka mume wako asiende kushoto, shonga. Umesikia binti? Shonga. Sasa wanaume wengi wamebadilisha mtindo, ile starter wanaenda kunywea huko, si amuitoi kwa wanaenda huko. Mimi sipajui. Nani anapajua huyu jamaa hapa? Mbusa anapajua huyu. Huko wakija huko wanakuja wanacheua tu. Kumbe ungefanyia nyumbani, unamwekea pale mezani. Na wababa wengi wanapenda kunyosha miguu kwa sababu inawezekana ametembea siku nzima, inawezekana amesimama dukani siku nzima. Kwa hiyo ndio maana wakija wananyosha miguu. Unajua kule kunyosha miguu maana yake kibiolojia, ili circulation na blood zizunguke sawa sawa. Ananyosha mguu wake pale. Wakati amenyosha mguu wake kwenye kale kananika, amekaa kwenye kochi amenyosha kwenye kale kanani kale, kanaitwaje kale? Wenyewe mnajua. Wakati pembeni weka kahawa kama anapenda kahawa, kama anapenda chai mchaichai weka chai mchaichai. Kila weka pale, weka pale. Anatafuna na vikaranga na vikorosho, weka pale, weka pale, weka pale. Huko ndio kuambatana, huko ndio kunakotengeneza mwili mmoja. Weka pale. Hey, mchungaji, tunasemea huko kanisani ati hayo ndio malezi bora ya Kikristo. Unajua akienda kwa Fatuma, Fatuma huyafanya hayo. Fatuma anafanya hayo. Akimaliza anachemsha maji anampelekea bafuni. Saa nyingine anambeba mpaka kwenda bafuni. Unategemeaje? Wewe unakaa huku Mbezi, kumbe kuna Fatuma aliyoko Kigamboni. Na wanaendaga mbali kweli, wanaruka mpaka bahari Kigamboni. Sasa kutoka Mbezi mpaka ujue mambo ya kule Geza Ulole. Hey, Geza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vya kuvirudisha, kuna vitu vya kuambiana, kuna vitu vya kutengeneza, kuna vitu vya kukumbushana. Tuanze kuinuka tena, tuanze kufanya tena. Wazazi wetu walifanya na ndoa zao zikadumu mpaka leo, wana furaha, wana amani. Haleluya. Eti sisi tunajiita .com. .com ipi? Saa zote unakaa kwenye kochi unachati tu, unachati mpaka kitandani. Baba amegeukia upande huu anachati, mama amegeukia upande huu anachati. Kwa hiyo wamegeuziana nini? Si mnajua?
Mwingine nikamuona kwenye social media, simu imeita, anakimbia kutoka bafuni na sabuni bila kujua. Sasa ungegonga medula oblongata, si unazimia hapo hapo. Mwambie jirani yako tuna mambo ya kutengeneza. Tunatamani semina hii tutengeneze. Tuna semina hii tukumbushe. Semina hii tulete kwenye wajibu wetu. Baba nao wajibu wake kuhakikisha ya kwamba ana mimi ni mpishi mzuri. Mimi ni mpishi mzuri. Serious, napika kweli kweli. Na mimi nikashukuru Mungu kapata mke anayejua kupika kweli kweli. Kwa saa nyingine ananiambia hivi, ingekuwa sijui kupika ingekuwaje? Nikamwambia ningekusaidia, nikufundishe mpaka ujue kupika. Na mimi napenda kula chakula bora. Na najua chakula kilichopikwa na mkono wa mke wangu. Najua. Kwa hiyo nikifika naambia no, hii chakula ile hujapika. Akasema aise baba umejuaje? Sasa najua mkono wako, namna unavyokoroga na ujua, na kinavyoletwa mezani najua. Wanawake wa siku hizi hawajajuaga Mama Tesha kwamba ugali wa mwanaume haukatwi kipande. Amjaniangalia, niangalieni vizuri nyewe wanawake vijana. Ugali wa mwanaume unapakuliwa, unatengenezwa vizuri, unawekwa kwenye hotpot yake wenyewe, unaletwa ukiwa umetengenezwa vizuri. Nyinyi mnaleta wote kwenye meza, unakatwa katwa vipande. Saa nyingine akichelewa nakuta sasa, unajua akichelewa watoto hawali ili baba aje kukata kwanza. Usisubiri, wa baba unatengwa mapema, unawekwa pembeni pembeni mapema. Mwanaume hali ugali uliokatwa. Wako wapi kina mama wawafundishe mabinti zao, wawatie akili kwenye vichwa vyao? Wanaachwa kwa sababu hawana akili. Wale wamama ambao hawakwenda shule kabisa walikuwa wanajua kutengeneza starter kwa ajili ya waume zao. Yule kule Nkombani, kule Mndenyi, wanajua kabisa sasa mzee anarudi. Kwa inavundikwa ndizi kwenye jivu. Ilikuwa ndio oven ya Kichaga hiyo. Inavundikwa kwenye jivu, nachomekwa ndizi kule ndani ya jivu namna hii. Alafu anaendelea kupika huko juu. Alafu inatolewa ile ndizi, inafanywa namna hii, inakwanguliwa namna hii, inawekwa mezani. Wakati chakula kinaendelea kupikwa jikoni akijaiva, baba anaendelea kutafuna. Na watoto hawaruhusiwi kusogea pale. Kale kamwisho ndio kanakuja kuvunjiwa na baba. Oh, walikuwa wanajua kuwapa waume zao starter kabla chakula kijaanza. Wewe unampa nini wa kwako? Wewe unampa nini wa kwako? Ndio maana anachelewa huko nje, anakuja saa zimekwisha, maana hujui hata kumpa starter. Mama mmoja ananiambia anaangalia movie, akija anamwambia chakula kiko nani, dada peleka maji bafuni. Dada na baba naye akifika bafuni akosa taulo, anasema dada letee taulo. Alafu anafungua mlango hivi hivi, dada niletee taulo, dada niletee taulo. Mama yuko bize na movie. Mungu atuponye na kizazi hiki. Mungu aturehemu kwenye kizazi hiki. Tunapozungumza familia na malezi ya Kristo, that is a very serious topic, ili Bwana aweze kutuvusha hapo. Kuna mahali tumekwama, kuna mahali tumekosea, kuna mahali tunapohitaji msaada wa Bwana utuvushe. Vitu vingine vya kawaida kabisa. Hivi kuweka tu vikaranga. Alafu Bwana nikushangaze we mama ulioko hapa. Ukitaka kumkamata mwanaume yoyote, shonga. Shonga, shonga, shonga. Wanaume wote shonga. Hilo neno la kule kwetu kaskazini, shonga. Unataka mume wako asiende kushoto, shonga. Umesikia binti? Shonga. Sasa wanaume wengi wamebadilisha mtindo. Ile starter wanaenda kunywea huko. Si amuitoi? Kwa wanaenda huko. Mimi sipajui. Nani anapajua huyu jamaa hapa? Mbusa anapajua huyu. Huko wakija huko wanakuja wanacheua tu. Kumbe ungefanyia nyumbani, unamwekea pale mezani.
Na wababa wengi wanapenda kunyosha miguu kwa sababu inawezekana ametembea siku nzima, inawezekana amesimama dukani siku nzima. Kwa hiyo ndio maana wakija wananyosha miguu. Unajua kule kunyosha miguu maana yake kibiolojia, ili circulation na blood zizunguke sawa sawa. Ananyosha mguu wake pale. Wakati amenyosha mguu wake kwenye kale kananika, amekaa kwenye kochi amenyosha kwenye kale kanani kale, kanaitwaje kale? Wenyewe mnajua. Wakati pembeni weka kahawa kama anapenda kahawa, kama anapenda chai mchaichai weka chai mchaichai. Kila weka pale, weka pale. Anatafuna na vikaranga na vikorosho, weka pale, weka pale, weka pale. Huko ndio kuambatana, huko ndio kunakotengeneza mwili mmoja, weka pale. Hey, mchungaji, tunasemea huko kanisani ati hayo ndio malezi bora ya Kikristo. Unajua akienda kwa Fatuma, Fatuma huyafanya hayo. Fatuma anafanya hayo. Akimaliza anachemsha maji anampelekea bafuni. Saa nyingine anambeba mpaka kwenda bafuni. Unategemeaje? Wewe unakaa huku Mbezi, kumbe kuna Fatuma aliyoko Kigamboni. Na wanaendaga mbali kweli. Wanaruka mpaka bahari Kigamboni. Sasa kutoka Mbezi mpaka ujue mambo ya kule Geza Ulole. Hey, Geza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vya kuvirudisha. Kuna vitu vya kuambiana. Kuna vitu vya kutengeneza. Kuna vitu vya kukumbushana. Tuanze kuinuka tena, tuanze kufanya tena. Wazazi wetu walifanya na ndoa zao zikadumu mpaka leo. Wana furaha, wana amani. Haleluya. Eti sisi tunajiita .com. .com ipi? Saa zote unakaa kwenye kochi unachati tu. Unachati mpaka kitandani. Baba amegeukia upande huu anachati. Mama amegeukia upande huu anachati. Kwa hiyo wamegeuziana nini? Si mnajua? Mwingine nikamuona kwenye social media, simu imeita, anakimbia kutoka bafuni na sabuni bila kujua. Sasa ungegonga medula oblongata. Si unazimia hapo hapo. Mwambie jirani yako tuna mambo ya kutengeneza. Tunatamani semina hii tutengeneze. Tuna semina hii tukumbushe. Semina hii tulete kwenye wajibu wetu. Baba anao wajibu wake kuhakikisha ya kwamba ana provide ulinzi. Kuhakikisha baba ana provide usalama. Ili mama afanye hayo yote, kina baba sikia, ili mama afanye hayo yote anahitaji ulinzi na usalama. Ahakikishiwe. Baba anatakiwa awajibike kwenye familia yake, kuitunza, kuilinda, ipate chakula, malazi. Hiyo ni kazi ya baba. Na Biblia inasema baba ni mlezi. Kulea sio kubadilisha pampers wala nepi. Kulea ni accountability. Haleluya. Kuna mtu mmoja ananielewa hapa? Haleluya. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuanze kurudi, tuanze kuangalia vitu ambavyo tumeviacha, tumevinyima heshima. Hivyo basi ukumbuke ya kwamba ndoa ya Kikristo ni lazima Mungu apate nafasi. Swali langu la msingi, kwenye ndoa zetu Mungu ana nafasi kiasi gani? Kesho Mungu akinipa nafasi nitafundisha kuambatana, nitafundisha kuondoka, nitafundisha kuwa mwili mmoja. Wenzetu wa imani nyingine wanasema hili ni fumbo la imani. Lakini lazima ili hayo yote yajengeke, lazima Roho Mtakatifu aruhusiwe kuingia kwenye hiyo nyumba. Lazima Roho Mtakatifu aruhusiwe kukaa kwenye hiyo nyumba. Lazima Roho Mtakatifu aruhusiwe kukaa kwenye hiyo nyumba na kuwa ndiye kiongozi na mwongozaji wa hiyo familia. Kwa hiyo lazima hiyo familia kila mara, kila jioni wawe na tenzi za rohoni wakimtukuza Mungu, lakini hatimaye wasome Zaburi. Sio jambo rahisi sana kufikia kiwango hicho kama Mungu hana nafasi. Kama Mungu hana nafasi kwenye nyumba, hiyo nafasi kuna kitu kingine kinaichukua. Na mara nyingine unakuta hiyo nafasi inachukuliwa na watu wa duniani.
Lakini pia kwenye kuondoka na kuambatana, watu wengi wameacha kuambatana na wenzi wao. Vijana nisikilize, ukioa au ukiolewa lazima ukate off marafiki uliokuwa nao. Watu wanaingia kwenye ndoa na marafiki wale wale, wale mashoga wale, wa mashosti wanaingia nao kwenye ndoa. Na wenzako hajaolewa, wewe umeolewa. Vijana nao wanaendelea kwenye vijiwe vile vile na mabesti wake. Haiwezekani. Lazima muondoke. Lazima muondoke hata kwenye jamii kwanza. Mkaanze kutengeneza mfumo. Mkirudi tena kwenye jamii, mmeshatengeneza mfumo wenu. Mnajua namna kuingia na namna ya kutoka. Haujanielewa? Sina maana ujiisolate. Sina maana ujitenge, lakini kuna vitu lazima kuacha. We kijana ulikuwa unaenda disco, acha disco, unamwachaje sasa mwali alafu unaenda disco? Nina kesi moja iko Mwanza, lakini niliwalea kwenye maisha yale ya UKWATA. Mume anaenda disco mpaka leo. Wana watoto watatu, lakini mume anaenda disco mpaka leo. Binti anasema nimechoka. Nimechoka, nimechoka. Mimi mume wangu Ijumaa, Jumamosi, Jumapili sio wa kwangu. Namwambia ni wa nani? Anasema anaenda disco hizo siku zote tatu mfululizo. Anarudi karibia kuna pambazuka. Na siku akikaa pale nyumbani walikuwa na mtoto mchanga. Siku akikaa hapo nyumbani mtoto akilia mchanga, anasema toka na mtoto wako huko nje, mniache mimi nilale. Hey! Huyo mwanaume. Ndio maana tukasema kuna vitu vimepungua kwenye kulea. Kuna vitu vimepungua kwenye kulea. Lazima tumwandae huyu mwanaume kuwa mume kesho. Hatufanyi kazi hiyo, tumeiacha. Mnategemea nani afanye? Na bahati mbaya ni wanaume mlioko hapa, msikilizeni, afadhali watoto wa kike angalau mama zao wanakaaga nao ati, lakini wazee kweli wanakana eti dogo, wazee wanakana nyinyi kweli? Wanaongea na nyinyi kweli mambo ya mabadiliko na ujana? Hayo ni mambo ya aibu. Atajulia mbele kwa na kule mbele kwa mbele, anaambiwa ili uwe fresh, gonga kwanza charusha. Unajua charusha? Charachu. Charachuga. Kwa hiyo huko anakutana na elimu isiyo sawa, elimu isiyo sahihi. Lazima turudi tuanze kuongea na watoto wetu wa kiume. Lazima tupate nafasi ya kuongea nao, watuelezwa, na wanatamani kukaa na baba zao, lakini baba yuko bize. Kuambatana ni pamoja na familia, kuambatana ni pamoja na sadaka, kuambatana ni pamoja na kipato. Lazima mume wako ajue kipato cha mke na mke ajue kipato cha mwanaume. Siku moja nilikuwa nafundisha mahali, Umasai akasema shie, ajue kabisa shie. Sasa akijua, so lazima ajue. Akijua atatengeneza bajeti inayoendana na nyumba yenu, hatafanya zaidi ya. Lakini nikupe sifa mojawapo ya mwanamke. Take note for me. Wanawake wote duniani, amesoma, hajasoma, ameenda shule, hajaenda shule, mwanamke yote duniani anajua kutunza akiba. Akipewa 10 anakula 8, anaacha 2 akiba. Na kama we mwanamke unakulaga zote, unahitaji msaada wa ziada. Kwa nini anatunza? Anasema hii ikitokea mtoto wangu ana homa na mume wangu hayupo na hana kitu, nitamsaidia mtoto asife. Na wanaume wabaya duniani wakiziona wanasema ulificha za nini? Ulificha za nini? Hajui zile ni kwa faida yake. Sifa ya pili ya wanawake wote duniani, wanaona njia na wanaona hatari iliyoko kwenye njia. Na mtu yoyote akitaka kukutapeli atahakikisha mume wako, mke wake hajui. Anamwambia hakikisha usimwambie mke wako. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke ni mlinzi. Macho yake yanaona, macho yake yana projection Ya kuona mbali. Macho ya mwanamke anaona mita 40, yanaona siku kadhaa mbele. Macho ya mwanamke yanaweza kufanya projection ya biashara ambayo wanataka kufanya. Huyu mtu uliyemleta alimfanya naye biashara? Hapana, hapana. Huku ndani, huku Mungu ameweka roho ya unabii kwa kila mwanamke. Kila mwanamke ana roho ya unabii ndani yake. Anasema hii biashara na huyo ndugu hamtaenda. Na wanaume wasiosikia walienda kimya kimya, walivyopigwa hawakurudi kusema. Kwa hiyo kuna jicho Mungu ameweka, lakini wanaume wote duniani wanaona njia tu. Akishaona hii ni njia, anaendelea na safari. Wao wana faida ya pili, wanaona njia na wanaona hatari iliyoko kwenye njia. Kwa hiyo mwanamke ni mlinzi wa familia. Wanaona watoto mapema kweli kweli kwamba mtoto hajakaa sawa kabla baba hajaona. Sio tu kwamba mama mwanamke ni mlinzi wa mwanamke, lakini mlinzi wa familia. Kwa hiyo mama anayemcha Mungu, mama anayempenda Mungu ni mlinzi mzuri wa familia, maana tu kuna mambo atajua atayaombea. Na nimekuambia, hujanisikia vizuri, mwanamke yoyote ana roho ya unabii ndani yake. Mwanamke yoyote aliyekaa vizuri na Mungu ana roho ya unabii ndani yake. Ana ujumbe wa Bwana ndani yake, ana maonyo ndani yake, anaonaga, ni muonaji. Ni kitu Mungu amekiumba ndani yao, wanaona na wanaweza kutoa tahadhari mapema. Hii kitu usifanye, hii kitu usifanye. Ukimuuliza kwa nini, saa nyingine hana maelezo ya kutosha kwa nini. Shida wanaume wanataka kujua kwa nini. So unajua wanaume wote wameumbwa kuuliza maswali, kwa nini? Ukimwambia nje usipite, anakuambia kwa nini? Ukimwambia hiki usifanye, anakuambia kwa nini? Na saa nyingine wa mama, kwa sababu ni sauti ya ndani, ni sauti ya kinabii, hana maelezo ya kutosha kwa nini, anabaki tu anasema haya, fanya unavyotaka, lakini mimi sipo, nimekuambia. Mwanaume anataka maelezo ya kutosha, mwambie hivi, Bwana anasema na mimi, Bwana ndiye aliyeniambia, Roho Mtakatifu ndiye aliyeniambia. Hata kama huyo mume amjui Roho Mtakatifu, siku vikiumana huko ndio atajua Roho Mtakatifu uliye naye. Siku vikingatana huko atarudi atasema, oh, mke wangu uliniambia, kumbe nina nabii katikati yangu na tumuheshimu. Oh, haleluya, mshangilie Bwana. Sasa utaona nguvu ya msaidizi, sio dhaifu, sio mnyonge, bali ni kitu chenye nguvu ambacho Mungu ameweka. Na ndio maana Mungu anasema ameumba jambo, yani na nguvu zako zote utalindwa na mwanamke. Na ulinzi wa mwanamke anaosema si kukagua simu na message, ni kupiga magoti na kuombea familia na nyumba yake. Haleluya. Hey. Zinatosha leo? Maana naweza kuendelea na kuendelea na kuendelea. Maana tayari semina imeshika kasi na kautamu kako, naweza kuendelea na kuendelea. Ngoja tu tumalizie kesho. Hebu simama kwa miguu yako. Kesho tutaangalia kile kipengele cha kuambatana. Kwa sababu nimesema familia ya Kikristo inaanzia kwenye ndoa takatifu. Ndoa ni agano. Ndoa ni agano. Ndoa sio mkataba. Ndoa sio makubaliano. Ndoa sio maridhiano. Ndoa ni agano. Agano kati ya mwanaume na mwanamke na Mungu Baba akiwa katikati yao. Waishi maisha ya furaha na amani siku zote za maisha yao hapa duniani. Anza kufikiri vitu gani ambavyo kati ya vitu nilivyogusia, kitu gani hakiko sawa. Tamani kuanzia kesho usije peke yako, njoo na mwenzi wako, kaa naye kwenye kiti ili na yeye asikie mambo haya. Kama yuko mbali mwambie aende kwenye social media ya Mbezi Beach Online TV. Afuatilie mambo haya, atakusaidia sana. Haya mambo ninayofundisha ni chakula chako cha njiani. Kama hujaoa ni chakula chako cha njiani. Kama hujaolewa ni chakula chako cha njiani. Najua kuna wazee hapa watasaidia na watoto wao. Chukua notes, andika, andika vizuri, saidia. Unajua semina ya ndoa inaweza kuanzia nyumbani pia. Kwa wajukuu, unawaita watoto wako wote walio wanakolewa, unawapiga semina. Jana mchungaji ametuambia jifunze kuwabariki. Ukishawaita, ukimaliza kuwapiga semina, unawabariki na kubariki wajukuu wao.
Mara ngapi tunafanya au tunakutana tu kwenye birthday? Birthday peke yake haitoshi, lazima birthday iambatane na blessing. Wangapi wanajua kwamba birthday maana yake nini? Birthday maana yake kuna mtu anaingia kwenye season mpya, anatoka mahali fulani anakwenda mahali fulani. Kwa hiyo kama unajua kwamba birthday mtu anatoka kwenye season hii kwenda kwenye season nyingine, utamwombea. Yesu nakuhitaji vivo kila saa,
Vivyo kila saa
niwezeshe Mwokozi.
niwezeshe Mwokozi na kujia.
Ita Yesu. Yesu peke yake ndiye anaweza kwenye ndoa zetu.
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa,
Yesu peke yake ndiye anaweza kutusaidia kuvuka tulikokwama. Yesu peke yake ndiye anaweza kuwa upande wetu. Niwezeshe, niwezeshe.
niwezeshe Mwokozi na kujia.
Ita Yesu.
Yesu
Mwite Yesu, mwambie nakuhitaji kwenye familia yangu. Mwambie nakuhitaji kwenye ndoa yangu, nakuhitaji kwa mume wangu, nakuhitaji kwa mke wangu, nakuhitaji kwa watoto.
vivyo kila saa,
Hivyo kila saa, kila saa, kila siku, majira yote nakuhitaji Yesu.
niwezeshe Mwokozi na
Kwa nguvu zangu siwezi, niwezeshe Mwokozi. Nakujia.
kujia.
Nina haja nawe, nina haja nawe,
Nina haja nawe kila saa,
nina haja nawe. Kila saa, kila wakati, kila saa, kila wakati. Siwezi peke yangu kwenye ndoa.
hawezi mwingine
Oh, Yesu wangu, hakuna anayeweza kunifaa, dunia haiwezi kunifaa.
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na
Yesu, Yesu nakuhitaji hivi kila saa. Hebu imba ukimaanisha, hebu imba ukimaanisha, hebu imba ukimaanisha, hebu imba ukimaanisha. Oh.
Nakujia Bwana. Mwambie tena Yesu nakuhitaji,
kujia.
Imba kwa sauti, imba kwa sauti.
Yesu nakuhitaji
Oh, haleluya.
vivyo
vivyo kila saa,
Kila saa, kila saa.
niweze.
niwezeshe Mwokozi na kujia.
Mwambie tena Yesu nakuhitaji, e Bwana,
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa,
vivyo niweze.
niwezeshe Mwokozi na kujia.
Yesu
Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na
nakuhitaji. Unaweza ukainua mikono yako ukamwambia tena Bwana Yesu nakuhitaji.
Naomba kina mama sogee mbele. Wakina mama sogea hapa mbele. Tunataka kuomba leo kwa ajili ya kina mama. Warudi kwenye nafasi yao ya ulinzi. Warudi kwenye nafasi yao ya ulinzi. Tunahitaji kuomba kwa ajili ya kina mama. Warudi kwenye nafasi yao ya kulinda familia zao. Biblia inasema ameumba jambo jipya duniani. Oh, kina mama watawalinda waume zao. Warudi kwenye nafasi ya ulinzi.
Ulinzi haina maana ya kwamba wataanza kuhangaika na simu zao na vitu maisha yao, wataingia kwenye maombi. Mungu awashe taa ya maombi ndani yenu ili msimame kwenye zamu, ili familia isiharibike, ili nyumba isiharibike, ili watoto wasiharibike. Mama na mabinti walioko hapa, mama na mabinti walioko hapa, sogea tuombe pamoja, sogea tuombe pamoja, sogea tuombe pamoja. Na shetani amechua hiyo nafasi, amecheza na hiyo nafasi. Leo Bwana arudishie hiyo nafasi. Leo Bwana arudishie hiyo nafasi.
Kila saa
Mnaweza kusimama tu katikati, mnaweza kusimama katikati. Waume mtanyosha mikono mbele kwa ajili ya hawa watu wa thamani Mungu aliowapa. Hawa watu wa thamani Mungu aliowapa. Hawa watu wa maana Mungu aliowapa. Hawa watu wa thamani Mungu aliowapa, ili Bwana warudishe kwenye nafasi.
na kuhitaji. Tuimbe vivyo kila saa.
Jiachie, jiachie kwenye uwepo wa Bwana.
Vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi na kujia Yesu na kuhitaji vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi na kujia Yesu na kuhitaji vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi na kujia.
Niwezeshe,
Biblia inasema walipolala usingizi, adui akapanda magugu. Walipolala usingizi, familia ikaharibika. Wamama walipolala usingizi, watoto wakaanza madawa kulevya. Wamama walipolala usingizi, waume wakakimbia nyumbani. Bwana jioni ya leo akupe nafasi ya kurudi kwenye nafasi yako, ya kurudi kwenye nafasi yako. Na ukirudi kwenye nafasi yako, kaa kwenye nafasi yako, kaa kwenye nafasi yako. Hata kama kuna mambo ya kukuumiza, sema hii ni nafasi yangu, hakuna atakayekalia. Hata kama kuna maneno mabaya unaotamkiwa, unaoelezwa, unaotamkiwa mabaya yanayokuumiza, ni kwa sababu nafasi yako ni ya thamani mbele ya Mungu na nafasi yako ni ya thamani mbele ya Yesu. Ndio maana hiyo nafasi yako kuna watu wanakuzongazonga pale ili uondoke kwenye nafasi yako. Nataka uwe jasiri leo, ukae kwenye nafasi yako. Mtu yoyote asikuondoe, masengenyo asikuondoe, maneno ya umbea yasikuondoe, maneno ya uongo yasikuondoe, yasikuondoe kwenye nafasi yako. Waambie sikuja hapa kwa bahati mbaya, sikupitia dirishani, niliingilia mlangoni. Hapa siondoki, hapa nimefika ili nitembee na kusimama kwenye kusudi. Kumbuka Ruthi alisimama kwenye kusudi. Oh, hata kama wanakusengenya, hata kama nani ajuaye ya kwamba Mungu alikuwa anatafuta mtu kwenye huo ukoo, akatafuta kwenye huo ukoo hakuona, akasema ukatoka huko ulikotokea, ukaolewa kwenye huo ukoo, ukaukuta jinsi ulivyo. Wewe ndiye kuhani wa huo ukoo, haijalishi unapita kwenye mazingira gani. Inawezekana kwenye huo ukoo peke yako umeokoka, wewe peke yako unaambiwa wewe mwanamke una kiherehere, una kiherehere, tena umeolewa tu, ukoo wetu una tabia hii. Wewe ndio uliyepelekwa pale na Mungu ili kuleta transformation. Anasema nami nikamtafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipobomoka. Alipokuwa anatafuta kwenye ule ukoo hakumuona mtu mwingine, akakutafuta wewe, akaja kukuchumbia, akakuchukua, akakuleta katikati ya ule ukoo. Hawakujua ya kwamba katikati ya ule ukoo wameleta Mnazareti, katikati ya ule ukoo wamemleta Yesu. Maana Yesu uliyembeba anakaa ndani yako, anakuja kwenye ule ukoo, akija kaa naye sawasawa ili akusaidie kuvusha ule ukoo. Oh, usiseme ni ukoo la watu nilikuta hivi. Wewe umeletwa pale kwa kusudi. Kumbuka, walipolala usingizi, adui alipanda magugu.
Weka mkono wako kwenye moyo wako. Na baba aliyoko kule nyuma, nyosha mikono kwa mama wazuri ambao Mungu ametupa. Bila hawa hatuwezi, bila hawa hatuwezi. Kwa sababu kama mwanamke alitoka kwenye ubavu wa mwanaume, basi mwanaume na mwanaume naye alinazaliwa na mwanamke. Hakuna aliye wa thamani, hakuna aliye wa juu zaidi, hakuna asiye na thamani, hakuna aliye wa pati tu, hakuna aliye wa pati. Sasa nafanya agano la kurudi kwenye nafasi yangu ya ulinzi. Weka roho ya maombi ndani yangu, weka roho ya kumcha Bwana kwa upya ndani yangu. Ninajua mimi nimepewa nafasi ya kuumba chochote kitakachopita kwenye tumbo langu, kwenye mikono yangu, ninakiumba kiwe na roho ya kumcha Bwana kuanzia leo, kuanzia sasa. Lakini Bwana, leo nipe nafasi ya kumbariki mume wangu, kuwabariki watoto wangu. Nipe nafasi ya kinywa changu kiwe kinywa cha baraka, sio cha masengenyo, sio cha maneno. Kinywa changu kiwe cha baraka. Leo nimejua ya kwamba kuna unabii umeumbiwa ndani yangu. Mimi ni nabii wa nyumba yangu, ya familia yangu, ya ndoa yangu. Mimi ni nabii ni wa kuumba mambo bora, mambo mema kwenye nyumba yangu. Kuanzia leo, kinywa changu, midomo yangu uitakase kwa kaa la moto, inene baraka, mafanikio, kuinuliwa. Kuanzia leo, kuanzia sasa, kuanzia leo sitalalamika, sitanungunika kwa ajili ya nyumba yangu na familia yangu. Kuanzia leo ninaridhika na mume Mungu uliyenipa. Ulinipa kwa kusudi na kwa mpango, nitausimamia huo katika jina la Yesu. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Katika kila eneo kwenye nyumba yako halijakaa sawa, lipeleke msalabani. Kwenye kila eneo kwenye nyumba yako halijakaa sawa, lipeleke msalabani. Iko nguvu ya Mungu hapa, iko nguvu ya Mungu ya kukusaidia, iko nguvu ya Mungu ya kukuvusha, iko nguvu ya Mungu ya kukuvusha, iko nguvu ya Mungu ya kukuvusha, iko nguvu ya Mungu ya kukuvusha. Pale ulipokwama, pale ulipokwama, iko nguvu ya kukuvusha. Pale ambapo ulikwama, iko nguvu ya kukuvusha. Unaenda viwango vingine, unaenda viwango vingine. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Nakemea nguvu ya uchawi, nakemea nguvu ya uchawi, nakemea nguvu ya uchawi, nakemea nguvu ya uchawi. Uchawi kwenye hiyo nyumba, uchawi kwenye hiyo ndoa, uchawi kwenye hiyo familia. Nakemea roho ya faraka, nakemea roho ya magomvi. Toka, achia magomvi yasitajwe kwenye hii nyumba, magomvi yasitajwe kwenye hii nyumba. Toka, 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 toka. Mamlaka za giza, falme za giza, mamlaka za giza, falme za giza, toka, achia hizo nyumba, toka, achia hizo nyumba, toka, achia hizo nyumba. Hiyo ndio huyo mtu aliyeingilia hiyo ndoa, huyo mtu aliyeingilia hiyo ndoa, ninamfukuza, ninamfukuza, ninamfukuza. Toka, achia hiyo ndoa, achia huyo mume, achia huyo mume, achia huyo mume wa mtu, achia huyo mume, achia huyo mume arudi nyumbani, achia huyo mume arudi nyumbani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea, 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 endelea. Yesu unavuka, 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 unavuka. Hayo magonjwa kwenye familia, hayo magonjwa kwenye familia, toka, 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 toka. Yesu unavuka, Yesu unavuka, Yesu unavuka, Yesu unavuka. Hapo ulipokwama, hapo ulipokwama, kama ni kuolewa, kama ni kuolewa, hayo mapepo ya familia yanayozuia mabinti wasiolewe, toka, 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 toka. Hayo mapepo yanayozuia mabinti wasikae kwa waume, toka, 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 toka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Yes,
Iko nguvu ya Mungu hapa, iko nguvu ya Mungu hapa.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, tunatamka urejesho, kila kilichoibiwa kirejeshwe sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba.
Adui achia, toka, achia, achia destiny zao, achia destiny zao, achia nafasi yao, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu. Tunapeleka damu ya Yesu, inanena mema, inafuta hizo picha za uchungu, inafuta hizo picha za mabaya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Macho ya ndani yatiwe nara, macho ya ndani yatiwe nara, roho ya hekima na kumjua Bwana kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba, usinyamaze. Kuna vitu vinaendelea, kuna mambo yanafanyika, kuna mambo yanafanyika. Adui anaachia, adui anaachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia hiyo ndoa, achia hiyo ndoa, achia hiyo ndoa, kwa jina la Yesu.
Usinyamaze, endelea kuomba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes, Lord, we worship.
Endelea, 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 endelea. Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa. Mungu yukusaidie, Mungu yukusaidie. Uvuke, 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 uvuke kwenye familia ulioolewa, kwenye familia ulioolewa. Nafuta nguvu za giza, nafuta falme za giza, nafuta nguvu ya uchawi, uchawi ulioachiliwa, uchawi ulioachiliwa, mila na desturi, mila na desturi zinazozuia msivuke, zinazozuia msivuke kwenye kazi ya mikono yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Acha Yesu apite akutetee, acha Yesu apite akupiganie, acha kuondoe kwenye hiyo dharau, acha kuondoe kwenye hiyo aibu, acha kuondoe kwenye hiyo aibu, acha kuondoe kwenye hiyo mateso, acha kuondoe kwenye hiyo shida, acha kuvushe sasa, acha kuheshimishe, acha kuheshimishe, acha kupe heshima, acha kupe heshima. Wewe uliyedharauliwa, wewe uliyeachwa, wewe uliyetengwa, acha Yesu akuinue tena, acha arudishe heshima yako tena kwa jina la Yesu.
Yes, Lord, we worship. Endelea kuomba, endelea kumshukuru Bwana, endelea kumtukuza. Tabiri mema katika familia yako, tabiri mema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Familia yako inabadilisha, nuru ya Bwana iangaza katika familia, katika maisha yako. Kila mitego ya adui, mitego ya kwenye uchumi imeharibika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tabiri mema, tabiri mema katika maisha yako, tabiri mema katika ndoa yako, tabiri mema, usinyamaze kwa jina la Yesu Kristo. Kila kifungo kinaachilia familia yako, kinaachilia ndoa yako, umewekwa huru, amani imerejeshwa, amani imerejeshwa. Uzuri wa Bwana, uzuri wa Bwana, uzuri wa Bwana ukadhihirike katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shangilia Mungu aliye hai. Rabosaka. Nawashukuru sana kina baba kwa kuomba kwa ajili ya kina mama. Nasi kwa nafasi za kikuhani tunawabariki kina mama wote katika usharika wa Mbezi Beach, wakapate kuwa na mamlaka ya kiungu, maneno yao yakapate kuwa na nguvu, wanachokitamka kikafanyika sawa sawa na mapenzi ya Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Basi kwa sababu ya muda, naomba utulie, naomba utulie, usiondoke, naomba utulie. Yaani madhabahuni wewe ukitulia tu unapata baraka. Zingine unaweza ukakosa tu kwa kukosa utulivu. Tupate baraka, alafu tutatoa sadaka. Kabla ya kuondoka, hakikisha kwamba umetoa sadaka. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya ibada na sadaka. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Sante kwa ajili ya ufunuo ambao umetupa. Sante kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameshiriki. Sante kwa ajili ya maombi ambayo yamefanyika. Pokea shukrani ya kila mmoja, Mfalme wa Falme. Acha baraka yako iende pamoja nasi. Uso wako Bwana ukapate kutuangaza kwa wema wako mkuu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tusaidie tena kesho tukapate kukusanyika.
Na kuendelea kuyataja matendo yako ya ajabu. Ukamlinde kila mmoja kwa damu ya Yesu anapoondoka mahali hapa Bwana, ukampe maono usiku wa leo, akauone uzuri wako e Mungu wa milele. Kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Naomba utulie upokee baraka za Bwana.
Pokee baraka. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Shangilia Mungu aliye hai. Tuenende kwa ushindi tukamtumikie Mungu. Karibu kwa ajili ya sadaka.
Nimemwona Bwana,
Tena mara ya pili.
nimemwona Mfalme,
Karibu tena kesho, taendelea kuomba kwa ajili ya kina baba na watu wengine.
nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimemwona Bwana,
Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka.
nimemwona Mfalme, nimemwona Bwana,
Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa
nimemwona Mfalme na mvua ya baraka.
na mvua ya baraka.
Bwana ameniambia
Ameniambia
mambo ya maisha yangu.
mambo ya maisha yangu, ameniambia
Bwana ameniambia mambo ya maisha yangu,
mambo ya maisha yangu, nimenyeshewa
nimenyeshewa na mvua ya baraka,
na mvua ya baraka, nimenyeshewa
nimenyeshewa na mvua ya baraka.
na mvua ya baraka.
Na katika uwepo wake kuna ukamilifu na furaha na amani vimekamilika. Katika uwepo wake kuna ukamilifu. Imba.
Kuna ukamilifu,
Furaha na amani. Na katika uwepo wake kuna ukamilifu na furaha na amani vimekamilika. Katika uwepo wake kuna ukamilifu. Imba.
Kuna